You know, the reason why tunaambia Sifuna atuambie agenda, those who are old as me, Gen Z wataelewa, ita sound kwao kama abracadabra, but those who are old as me can reflect back in 2012, 2013. Uhuru Ruto walikuja na agenda ya digital. Tunatoka digital, I mean, tunatoka analog tukaingia digital. That was their agenda. Come 2017, Uhuru akarudi na Ruto aka pick up from there, akasema yeye ni hustler na akatembea na hiyo hustler narrative, na hiyo ndio ilikuwa agenda yake. Hizo zingine hatuelewi nini alikuwa anasema. Aya, in that mix hiyo election kulikuwa na Wajackoyah. Wajackoyah alikuwa anauza bangi na hata saa hii sijui kama bado anauza hiyo bangi, lakini watu walimkataa na hiyo bangi yake, tukamwambia this is a Christian nation, kanyaga kubwa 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 wewe. Raila alikuja na 6000 shillings. He had an agenda. Alikuwa na 6000 shillings. Ruto alikuwa hustler, Wajackoyah alikuwa anauza bangi, Raila alikuwa anatupea 6000 shillings. Those are agendas. Mtu asiseme ati mpaka IEBC wa declare election. No, mtu asiseme ati mpaka Sifuna kuwe na party. Na what stops him from having a party? Ya haizuii Sifuna kutuambia agenda. Lazima kukuwe na ile inaitwa bare minimum. What does Sifuna stand for? What are the values? Hiyo ndio inatuma tuseme hapana, huyu mtu ni project ya mtu, hana values, hana agenda, he doesn't have anything that he stands for, he doesn't have the bare minimum. Yani ile tunasemanga ukiingia kwa negotiation table, I cannot go beyond below this. Kama ile Iran na US. US na wako na stand yao, Iran wako na stand yao. US wanasema you can't have a nuclear bomb. And that's what we are telling Sifuna. What do you stand for? If he stands for something sweet, something nice, we might underline the word might. We might decide to support him based on what he stands for. But huwezi niambie ati one term na Ruto must go. Hiyo ni agenda? Hiyo si agenda. How does that help someone in Subukia or in Namanga or in Marsabit, Moyale, Kisii, Migori? Ruto must go si agenda. Hiyo haiwezi saidia economy, haiwezi saidia our education sector, hiyo haiwezi jenga barabara, haiwezi weka madawa kwa hospitali yetu. We want an agenda. What does this person stand for? How is he going to help Kenya move from where we are in this point A to point B? That's what we are saying. Watu watasema tu Sifuna, Sifuna, Sifuna. Those are empty rhetorics.